Uwache utoe jina ya Rigathi Gachagua kwa mdomo yako. Toa jina ya Rigathi Gachagua kwa mdomo yako. We are dealing with serious matters, serious national matters. You cannot divide our nation in ethnical groupings. Sisi tunathaminiana na makabila zote. That's why unaona leo hapa tuko na Wakikuyu wamesimama hapa, tuko na Wamasai, Waluya, Wakisii, Wajaluo. So wewe Gladys Wanga, tafadhali, hiyo mambo ambayo unatumika na Kasongo, unatumika na Githinji, unatumika na Kasongo kuvunja ODM kwa sababu umepewa promises. Tafadhali do not trade with Raila's legacy. Wacha Raila alazwe mahali pema peponi, tunamheshimu sana, huyo ni baba wa taifa, but do not politicize Raila's death. Yale matamshi ya yule gavana wa Nyeri ni ya kuleta uhasama kati ya jamii mbili. Wewe Gladys Wanga vile vile unaleta uhasama kati ya jamii ya Wajaluo na Wakikuyu. Tungependa kukumbusha Gladys Wanga kwamba Raila Odinga alithamini sana Wakikuyu. That is why alikuwa na running mate Mkikuyu. Raila Odinga alithamini sana Wakikuyu. That is why familia yake wakina Fidel walioa Wakikuyu. Raila Odinga Junior ameoa Mkikuyu. So wewe Gladys Wanga kusema umechora laini ati kwamba Wakikuyu wako kule na Wajaluo wako huku, Raila Odinga angeongea matamshi kama hiyo. In essence, what we are saying is that there is no difference between Governor Kahiga and Governor Gladys Wanga. In fact, Governor Gladys Wanga is a female version of Governor Kahiga. Both must be condemned in equal measure. Mnajua vizuri sana.
Haya, nimesikia zote video, nikaunganisha hizo video. Kitu nafanyika hapa, huyu jamaa tangu Raila Amolo Odinga kufe hajatuma hata rambirambi, hajasema kitu yote, hajaonekana kwa public. Leo ndio ameonekana kwa public. Na unajua Waluya ni project tu. Waluya ni project. Waluya ni project ya watu. Kitu ya pili, anasema na ndemu Gladys Wanga bila amesema. Gladys Wanga ukiangalia speech yake na bila amesema ni vitu tofauti sana. Ule jamaa alimock Raila Amolo Odinga ambao amekufa, ambayo ifai. Hiyo ni makosa, hata wewe mwenyewe umekubali ni makosa. Sawa? Hiyo hakuna bila unaweza tetea. Wale ambao wanatetea ni chokora. Ya pili, Gladys Wanga kitu amesema. Alisema huyu ni spokesman ya Gachagua. Sikindi huyu jamaa governor ni rafiki ya Gachagua. Simple like that. Makosa iko wapi akisema hivyo? Na hii ni siasa, hiyo ni one. Ya pili, amesema mtu yeyote ambao ni rafiki ya Gachagua na huyo governor si rafiki yetu na tumeweka red line. Makosa iko wapi? Makosa iko wapi? Si Raila anakuanga shetani wa Kikuyu. Si Raila anakuanga shetani ya Gachagua. Makosa iko wapi? Si Gachagua amechukia Raila hata kuliko Ruto. Na wale ambao walimpeach, wale ambao wameimpeach kiongozi wako ni Kikuyu na Wakale. Wajaluo walikuja tu ongeza tu force kidogo tu, lakini wale wameimpeach maseneta wa, gavana wake nini, MP wake, seneta wake kutoka Central na kutoka Rift Valley. Sisi ni kupusi tu. Sio ndio ilimfukuza kazi? Sasa ndio unakuwa na hasira nao. Kwa nini unaleta hasira kwa chama ya ODM? Kwa nini unaleta hasira kwa Wajaka? Kama Kikuyu wako na hasira, wapigane Wakale. Serikali walitengeneza na Wakale. Sisi ni wageni tu. Wacheni upuzi. Nyani haoni kundule. Gladys Wanga amesema mtu yeyote ambao ni rafiki ya Gachagua si rafiki yetu. The friend of your enemy is your enemy. The friend of your enemy is your enemy also. Simple like that. Mi siona makosa yote ya Gladys Wanga, hakuna makosa hata kidogo. Nyinyi ndio fundisheni huyo jamaa wenyu. Nani alimwambia panue hiyo mdomo yake? Simple like that.